Ubovu wa miundombinu ya barabara ni tatizo sugu linalowakabili wakazi wa kata mbalimbali katika jimbo la Chalinze. Barabara nyingi ndani ya jimbo hili, ukiondoa barabara kuu ya Chalinze Segera, miundombinu yake inatia hofu kwa watumiaji wa barabara na kupelekea magari kukwama kila wakati. Hili limejidhihirisha hata katika safari za kampeni za mgombea ubunge katika uchaguzi mdogo ndani ya jimbo hili, ambapo mgombea wa ubunge kupitia Chadema Bwana Mathayo Torongey na msafara wake walikwama kwa zaidi ya masaa 3 wakati wakielekea katika kampeni za Chadema, hali iliyopelekea kuchelewa kuanza kwa mikutano kadhaa. Barabara hii ni moja ya mfano tu wa ubovu wa miundombinu hiyo, kwani ilikuwa ni kazi kwelikweli kuliondoa gari hili, ambapo wananchi kwa kushirikiana na mgombea wa ubunge Bwana Mathayo Torongey walilazimika kutumia kila mbinu kuhakikisha wanalinasua gari hili ambalo lilikwama kilomita kadhaa kutoka kata anayotoka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete. Wananchi hawa wanazungumziaje kero hii ya muda mrefu sasa?
Barabara hamna. Sasa tufanyeje? Umeme si tunataka maji kwanza, anze maji na barabara ndio tupate.
Ina maana ubovu wa miundombinu ya barabara ni kwamba mara nyingi sana ahadi zinazotolewa huwa sisi wananchi tunazikubali kwamba tutatekelezewa, lakini hatima yake mbele ndio kama unavyoona barabara inaishia kuchongwa, hata udongo au hamna udongo unaowekwa. Ni kwamba inachongwa ili ipatikane upana kama wa kupita gari mbili au raia anapo.
Kwanza barabara, pili maji hatuna, usafiri wa gari hatuna, pili yake hospitali wenyewe mmoja tu.
Na hayo nyuma, kwa sasa hivi nyinyi maji mnapata labda wapi? Maji ambayo kwa matumizi yenu, kuna mabomba yote ambayo yamepita?
Hamna.
Maji nyinyi sasa mnatumia maji gani?
Haya hapa machafu, haya hapa.
Kwa hiyo hili dimbwi ndio linanyweshwa wakazi wa kijiji chote?
Kijiji nilichopatia tatizo ni Rubaya. Hii wanaita Diozile Changa. Kata nafikiri itakuwa ni Mgoba. Kata Msoga.
Kata ya Msoga. Na ilikuwaje, labda tatizo lilikuwa ni nini? Ni wewe mwenyewe kuendesha au ni kwamba ubovu wa miundombinu?
Nilitoka kuchukua mahitaji tu kama sasa ya mahindi, narudi kusaga Rubaya. Mvua zikawa zinaanza kunyesha. Nikazisubiria kijiji cha pili hapa wanapaita Kidunkwe, lakini zikawa zimezidi. Sasa hali ya kula ya chakula ikawa tena kama nitaua watoto. Kwa hiyo mimi nijilazimishe kukokota. Baada ya kufika pale kwenye ile sehemu yenye ile karavasi ambaye sikujua kama pamemegeka, kwa sababu nilipita mara kwanza pakiwa pazuri, lakini mvua zilizonyesha zikawa zimepamogoa pale. Sasa wakati nakokota sehemu nilipokanyaga
Chume.
Gongo mtu.
Ninataka kurudi tena nyuma kwenye mfereji.
Kwa inateleza.
Unajua.